Umekuwaje? Ngoja nikamwite yule bimu mkuu sasa. Maisara, Kile kikao tulichokifanya nimewatuma wale wajumbe waende kule.
Ndio mkuu.
Laiti wakishindwa kufanya ile kazi, tunafanya mimi na wewe.
Sawa mkuu, mimi nakuelewa vizuri. Itabidi tukusanye nguvu za kutosha ili tukienda himaya ile ya jirani tukaiteketeze.
Maisara, yani tunabeba wenyewe ile kazi. He? Karibu Nonje.
Asante mama.
Karibu ukae Nonje.
Asante mama. Mama. Mama, ile dawa ulionipa ile. Yaani inafanya kazi vizuri hiyo mama.
Mbona sikuelewi Nonje?
Mama, haya mama, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya.
Yaani atakoma hapa, atakuja kila siku. Na akija tunampa vitu ambavyo havieleweki kule anazidi kumuumiza. Sasa hivi situmii nguvu nyingi, yeye ndo atakayemuumiza mume wake.
Umeona?
Tunampa dawa anaenda anamuumiza mume wake.
Hiyo lazima atakuja tu.
Sawa mkuu wangu.
Alafu Mzumeni, naomba muda mwingine tunapokutana kutana hivi ujaribu kuwa makini, kutokana tunapokutana hivi watu wanaweza kutuona wakajua kwamba kuna vitu vinaendelea kati yangu mimi na wewe. Okay, Basi sawa, ulikuwa unasemaje?
Nakuelewa. Sikia nikwambie, unakumbuka ile siku tulikuwa tumekaa kwenye mnazi pale?
Ndio.
Alipita mjomba wangu, unakumbuka?
Ndio.
Kumbe mjomba ile siku alituona.
Hebu tulia. Usitaki kuniambia kwamba juzi ametuona mjomba wako kipindi tupo na wewe.
Asa ile siku baada ya kuachana pale nikaenda kwa mjomba. Nilipofika kwa mjomba pale akaniuliza swali. Una issue gani na ule chizi?
Hebu tulia. Usitake kuniambia kwamba siku ile alituona.
Nakwambiaje? Alituona. Ila nahisi tu aliamua kutukaushia, lakini alituona. Akaniuliza swali, una issue gani na ule chizi? Kwanza mimi nikashangaa, nikasema kumbe alituona. Nikamwambia mjomba, yule kabisa unajua chizi. Mimi naweza nikaa na issue naye gani? Sina issue naye chochote, mimi hujaniona, umenifananisha. Mjomba akawa anataka kukaza. Ikabidi mimi sasa niwe mkaidi. Nikamwambia mjomba, sio kweli umenifananisha. Akaniambia basi nitafuatilia. Nikamwambia sawa mjomba, wewe fuatilia ukweli utaujua. Ushaelewa? Sasa sijajua mjomba wangu na wewe mnafahamiana.
Mimi labda cha kukuambia Mzumeni, mimi mjomba wako sina naye baya lolote. Umeona? Labda akakuuliza hivyo kutokana labda kuona kwamba umekaa na chizi, kwa sababu hata wewe uchukulie kwamba utoke hapo ukakae na chizi, lazima watu watakuuliza bwana, umekaa na chizi kivipi ukiwa una akili timamu? Kwa hiyo nahisi kakuuliza hivyo kwa sababu ukaona kitu cha ajabu hapa kijijini hakuna mtu asiyojua mimi kama chizi, alafu unakaa na chizi. Kwa hiyo kakuuliza kwa sababu hiyo, lakini sina ubaya naye wote mjomba wako. Lakini kikubwa kama nilivyokuambia ndugu yangu, umakini wa kutosha ndugu yangu, na wewe ndio unayekutegemea. Hakuna mtu asiyojua ndani ya kijiji chote hiki kama Kobelo ana akili timamu, kila mtu anajua mimi chizi.
Sawa, nimekuelewa katika hilo. Ila pale baada ya kukataa pale, mjomba akanipa taarifa kwamba ameniambia kuna kikao kwa chifu. Sio, unanielewa?
Kikao?
Nyumbani kwa chifu kuna kikao na kijiji wote tunahitajika pale. Nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu ili nalo nimfikishie. Sasa sijajua kule kwa chifu tunaenda kuzungumza kitu gani. Ila usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Nikishaenda kule kwa chifu kwenye kikao, kitakachojiri nitakuletea taarifa. Ila cha kukwambia kikubwa, ongeza umakini. Ongeza umakini ndio unaotakiwa.
Usiwe wasiwasi na mimi mwana. Umesikia Mzumeni? Mimi nina wasiwasi na wewe.
Hamna, kwangu ondoa shaka.
Basi sawa ndugu yangu. Kikubwa mimi nakutegemea wewe. Kaendelee majukumu ya kijiji.
Usijali, kuwa na amani. Wewe nenda zangu karibu.
Haya sawa.
Poa. Usijali.
Haya poa ndugu yangu. Poa. Siku utapojua ukweli kama mjomba wako muua wewe, ndio utapojua kwamba kijiji mimi nachukiwa na wengi. Watapambana lakini hawatoweza. Kwa niendelee kukaa huko ndio sehemu yangu salama. Lakini kikao. Huyu chifu ana kikao gani na wanakijiji? Basi sawa, kwa niendelee kuvumilia. Majibu yote nami nitayapata. Hawatoweza kwa kweli.
Haya napaswa kulaumiwa mimi mume wangu. Maana nilikuwa nahangaika yote kwa ajili yako ili uwe sawa, ila ndo nimekuzidishia maumivu mara mbili ya mwanzo.
Useme hivyo mke wangu, unanipambania sana. Ungekuwa umeniacha hapa, usingekuja kukaa na mimi hapo, ungeniacha niteseke tu mwenyewe. Unanipambania sana mke wangu, nashukuru kwa hilo. Mimi najua chanzo sio wewe, na usijisi mnyonge, sawa?
Lazima nijisikie vibaya, yaani kwa hali hii uliokuwa nayo hii, lazima leo mimi mwenyewe inanisuta mpaka najuta. Ningejua ningekuacha vile vile na hali yako nisingekuhangaikia.
Naumia mke wangu.
Najua mume wangu, usijali, utakuwa sawa. Mpaka najuta, ningejua ningekuacha vile vile na hali yako nisingekuhangaikia. Maana ndo nimekuzidishia matatizo mara mbili ya vile ulivyokuwa mwanzo.
Useme hivyo mke wangu, ungekuwa umenizidishia matatizo usingekaa na mimi hapa, ungeniacha niteseke mwenyewe, ila bado unanipambania.
Usijali, utakuwa sawa. Ngoja nirudi tena kwa Bi Mwamvua nikamuulize, huenda anaweza akanipa dawa na akanibadilishia dawa nyingine ukawa sawa.
Mbona hii hali nilikopo nayo?
Na kila dakika linazidi kukua tu hilo busha lako.
Fanya hivyo mke wangu, nakutegemea wewe, maana wewe ndio mtu wa karibu kwangu.
Da. Ninapata kuingia ndani mstaki. Mtu tukakae kwa kivulini hapo. Maana pale ipo kichwa moto, kichwa kinaniuma. Yaani hichi kijiji sio kina mambo gani?
Haya hapa kijijini hata sipaelewi.
Ah. Uya we. Yaani unajua Kaundime, nabaki na maswali mengi sana kichwani. Kiukweli mimi mpaka na kichwa kinaniuma mke wangu.
Kichwa hicho najisikia vibaya au
Unajua mimi siku zote hizo unazoumwa, mimi sikuwahi kukutana na bibi Kipombe hata siku hiyo.
siku moja.
Nikienda namkosa. Aya, je, huyo bibi Kipombe kajuaje kama wewe ulikuwa unaumwa umelazwa ndani? Hata kama wakajua, kwa nini hakuja kukutibia?
Lakini mume wangu, mimi kuna siku nilipishana na mama Kivunde, akaniuliza mzima, nikaambia yeye mimi mzima kabisa, nikaambia yeye, yani kama lile jambo linamshangaza mimi kwa mzima.
Huyo mama Kivunde mimi kiukweli sijawahi kukutana naye mahali popote, wala sijawahi kumwambia kitu chochote kwa wewe unaumwa au labda kuna shida nyumbani kwangu. Mimi tangia umeanza wewe kuumwa mpaka umepona, sijawahi kuonana na huyo mama. Hata kama hiki kijiji kinaombea, ndo nataka uniambie Mary katoka kaenda kuwafikishia wale wamama uombea kwa wewe unaumwa.
Mume wangu, kwa shoga yangu, Hawezi hata kumwambia kwa navyomjua Mary.
Kwanza ile alivyokuja mzee Kiza kule shamba, yule mzee siku yenyewe kaniachia maswali sana.
Kwa nini?
Kwanza ukija ile anaanza kuelezea hii situation kwa wewe umepona, sio anauliza yale maswali yake. Kwenye kufunga sasa pale ndo aliponivuruga. Kuwa ubaya ubaya, mwangalie huyo mkeo. Mimi sikukwambia kitu. Unajua ile siku nimeenda kwa yule mzee nyumbani kwake, nimejaribu mpaka kumlazimisha kuwa nimpatie ile shamba la mahindi na ile shamba la matembele, imradi aje kutibia. Alikataa katu katu, aligoma kabisa.
Maana kila tunapopishana nao wananishangaa.
Au labda mzee Kiza alikutaka ukakataa.
Hamna mume wangu, mimi ninavyomheshimu yule mzee. Haiwezi ikatokea.
Sasa shida iko wapi? Kosa langu mimi nini mpaka wananitendea ubaya wote huu? Kila siku wameiandama familia yangu. Yaani najiuliza, hebu kama unaenda kupika nenda kapike mamangu. Ila mimi hapa unavyoniona, ugali wenyewe pika kidogo, subiri mimi niende tu kwa ndugu yangu pale Mzumeni.
Sawa, lakini mume wangu wewe uniambia kila anapoenda mimi niwepo nyuma.
Sawa, ila si nyumbani hapa, wewe pika tu bwana. Ah, mimi nishavurugwa nakwambia. Subiri mwai Mzumeni, nitakukuta.
Haya bana. Haya.
Ugali wenyewe usipike mwingi, maana mimi hata kula kwenyewe sidhani kama nitakula sana, maana sielewi, nishavurugwa hapa nilipo.
Haya mume wangu, usichelewe kurudi.
Haya bwana.
Haya.
Yaani huku kuvurugwa ndo huku. Huyu Mzumeni naye sijui atakuwepo shamba, sijui hayupo.
Hai, ngoja nikapike.
Vipi chumba?
Ah, good dingi.
Ambie ndugu yangu.
Ah, unyama chali wangu. Baya.
Mama mlikuwa mnatembea pea nyi wawili. Sasa hivi naona upo peke yako vipi?
Asa ile ndugu yangu bwana. Ah, na kama wiki nakata hii dingi sijamdegereka kabisa yule chalia ase.
Kimoja.
Wiki moja inapotea mwanangu.
Hao atakuwa na matatizo.
Ah, hapo sijajua maana sijamcheki kabisa sema ruti za kule kijiji kule sijaenda kabisa maana sijua kijiji cha mbele pale sijasogea kabisa pale mwanetu.
Sema inawezekana labda alikuja, si unajua kijiji chetu.
Ah, hii kijiji nayo dingi. Ai se. Itabidi tufanye mpango nikamdegeree chali wangu mwanangu.
Soka mdegelee, twende wote.
Hapo sasa umenena.
Twende wote.
Itabidi tucho. Oh, adingi.
Ah.
Vipi?
Ah, unyama mwanetu ese.
Chuma. Safi. Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Salama kwema.
Ah, fresh kabisa chali wangu.
Isura hata ngeni ndugu yangu.
Au wala chuga. Chuga moja.
Ah, chuga moja.
Oh, Mzumeni.
Naam, naam.
Dingi, ngoja mimi ni choropoke kidogo.
Oh. Ah, unaenda.
Mwanetu. Ngoja nisogee mambele hapo hivi chali wangu ese.
Basi haina shida.
Poa bwana Chuga, karibu.
Tutasomana mwanetu.
Poa, naisikia kabisa ngoma ya ala hiyo.
Tutaonana baadaye.
Unajua mwanetu ICT town hapo kwetu Madingilo. Basi unyama mwanetu ese. Poa.
Ndugu yangu, mpaka nimekuja kwako nina maswali kidogo nataka kuuliza. Hivi Mzumeni, kipindi mke wangu anaumwa, wewe ulienda kumwambia Bi Kipompe kwa mke wangu anaumwa?
Hapana.
Haukumwambia?
Sikumwambia chochote.
Mama Kivunde?
Wote wasijonana nao.
Hebu subiri nikuelezee hali halisi ilivyo. Ndugu yangu, ilikuwa majuzi, mjomba wako kapita pale shambani kwangu, Unaona?
Ndio.
Alivyopita pale bwana, nikamuelezea ile hali. Kwanza kumuona mke wangu ikawa kitu kastaajabika. Unajua ile sura ya kushtuka, yani kakashtuka. Akaniuliza, naona Bibi Kipompi kakusaidia? Nikamwambia hapana, mimi Bibi Kipompi sikufanikiwa kumpata. Unaona ile hali sasa ndio nikaona mjomba wako ndo kabadilika kabisa. Baada ya hapo, ndugu yangu, kuna maneno kayaongea.
Mzee Kiza.
Kayaongea akaondoka. Alivyoondoka sikushtuka sana.
Ndio.
Ila kesho yake asubuhi natoka shamba, nipo na kaundime wangu. Ndugu yangu, njiani nimekutana na Bibi Kipompi. Bibi Kipompi anaanza kuniuliza, "We Kalia Chuma, mkeo kapona? Kapona ponaje?" Nikastaajabika sana. Nikawa najiuliza, kwa Bibi Kipompi kumbe alikuwa anajua kwa mke wangu anaumwa na kwa nini hakuja kumtibia? Sasa swali linakuja kubwa, nani alienda kumwambia kuwa mke wangu anaumwa? Maana tulikuwa tunajua watu hao watano ni mimi, wewe, mjomba wako, sawa, chifu na Meli. Na nikipiga mahesabu hao wote hawezi wakayatoa hayo maneno. Nikaongea na yule Bibi Kipompi, ila cha ajabu yani alikuwa mpaka ananiuliza, haunidanganyi wewe? Yaani uko hea hea. Nikaona sio mbaya, labda tu na yenyewe situation. Ila leo ndugu yangu ndio kimesababisha mimi mpaka nije hapa.
Siwezi nikateseka akati kidudu mtu nakaa nacho mimi mwenyewe ndani. Sasa Kinguya akipenda penda ni kuahidi kitu kwa sumu hii hawezi akatoka chifu. Sumu ya panya, mende, kiroboto, sisimizi, nyenyere mpaka ya kunguni hawezi akatoka chifu. Unataka kunizuia nisichukue lishangazi lile toto jeupe? Ah, chifu utanisamehe kwa hili. Hawezi mimi akanisumbua yule mtoto. Yaani kidudu mtu naishi nacho mimi mwenyewe hapa hapa. Niache kukimaliza ni nini? Niishi na lishangazi mtoto wa Haiti, mtoto kajaliwa nyuma. Sasa chifu, mwisho wako leo, mwanzo ni leo, katikati ni leo. Huwezi ukanisumbua mimi. Yaani kwanza nilikuwa natamani nimiliki himaya yote hii, na malikia wangu kabisa cheupe kile, hata kama tukiwa tunatembea, wana himaya wote wanajua kabisa kweli chifu nalishangaza. Sasa wewe chifu unataka kuniletea mambo ya kijinga, leo ni mwisho wako, atoki mtu hapa.
Kaundime, tumetoka huko tulipotoka, tumekaa pale, anaanza kuniambia, oh, mimi nimekutana na mama Kivunde kaniambia nimepona ponaje, anastaajabika. Sasa nikawa najiuliza hao wote wamejuaje? Yaani cha kwanza kustaajabika, wanastaajabika na nini? Yaani mimi tunachomshukuru Mungu mke wangu kapona basi, ila sasa hizo wasiwasi zinakuja zinatoka wapi?
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Unajua wewe kinachosababisha wale wanakushangaa, yaani wewe mke wako umeonyesha mapenzi sana, unampenda. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani unampenda na unamjali. Inawezekana wao kinachowashangaza jinsi unavyoonyesha upendo na umempambania mpaka amekuwa vile amepona. Ina maana kila akimuona au akikuona na wewe wanashangaa ile. Sawa?
Mzumeni.
Naam.
Nashukuru ndugu yangu kwa ushauri wako. Acha nifike mimi niwahi ugali kwanza.
Sawa, ila kuwa makini sana.
Da, sawa ndugu yangu, mimi najua pa kukupata wewe wapi, shamba tu. Mimi ndugu yangu nikiwa na shida mimi nakuja shamba tu.
Basi sawa ndugu yangu.
Wewe unakuja basi nyumbani unakula hata ugali. Haya bwana, karibu Mzumeni. Wewe ndugu yangu.
Kinguye.
Chifu.
Unafanya nini?
Hamna, nilikuwa na koroga koroga viji vidawa tu ambavyo vya kwenda kumtengeneza yule binti malkia wangu.
Hizi ni dawa?
Ndiyo chifu.
Vizuri sana. Napenda unavyojiongeza vizuri sana.
Sawa chifu.
Nilikuwa na kuangalia hapa, nataka tuondoke.
Haina shida chifu.
Twende.
Wanaimaya wachekeleni.
Ndio chifu.
Ndio mkuu. Wanaimaya wachekeleni.
Tupo.
Wanakijiji nimewaita hapa kwa lengo moja tu, kuhusiana na huyu chizi Kobelo. Huyu chizi amekuwa akitusumbua sana hapa katika himaya yetu, anakanyaga sana mazao yetu, anapiga sana watu. Sasa leo natoa adhabu.
Sawa chifu, tumekusikia. Inabidi apatiwe adhabu tena kali sana.
Adhabu hii inafanyika hapa hapa.
Tena ikiwezekana mkuu, hauawe kabisa, maana hayo matukio yake tumeshayachoka.
Tumeelewana? Sawa sawa.
Unalima kweli wewe? Wewe unajua anavyo nikanyagia mahindi yangu shambani kule?
Hata kama silimi ndugu yangu, wewe binadamu kama wewe.
Chifu, yani fanya hivyo hivyo, sisi tunaenda kumtafuta kokote alipo tunamleta hapa.
Sawa sawa.
Sasa vijana kama watatu hapo au wanne wakamtafute.
Poa, twende baba, usishangae. Ah, poa, twendeni.
Ni haraka sana. Wanaimaya.
Ndio.
Ndiyo chifu.
Kwa kitendo alichonifanyia huyu chizi sitaweza kumsamehe. Amekuwa akisumbua sana katika himaya yangu, sitaki kuongoza chizi.
Sawa chifu, tumeshakuelewa. Tumsubiri hapa aje apatiwe adhabu.
Oa wewe Karuchuma. Ngoja kwanza, ngoja. Sikilizeni. Tukisema tuongozane hivi, tutaka tumpate. Cha msingi ngoja nipite hivi. Na nyinyi kumbe mtagawana.
Wewe ondoka na moja.
Ngoja, yaani tukitembea hivi hata wawili wawili bado tutamkosa. Ngoja nipite huku na nyinyi mtagawana.
Basi poa.
Poa.
Basi poa.
Poa. Jamaa si atakuwa yupo wapi? Kisema hivi huku atakuwa yupo, ngoja niende hivi kwanza. Si atakuwa yupo wapi jamaa? Wakimpata itakuwa hatari sana. Obeo! Obeo! Si nitamkuta wapi? Yaani akimpata itakuwa noma moja kubwa sana.
Kinguya.
Ndio chifu.
Zana ziko vizuri.
Haina shida chifu wangu.
Mwali eh? Mwali. Leo unakuwa mwali kweli. Leo unakuwa mwali kweli. Wewe si mwali. Leo nakuonyesha. Chifu huyu hapa.
Andaa zana. Wewe Kobelo, kichupa kiko wapi? Kobelo, chupa iko wapi? Kinguya.
Ndio chifu.
Mwazibu huyu.
Piga.